Mgogoro wa umiliki wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta umeendelea kudhihirika hii leo baada ya kamati ya Seneti ya Afya kukutana na wadau akiwemo mwanasheria mkuu Justin Muturi, Wizara za Elimu na Fedha pamoja na kamati ya ushauri ya mashirika ya kiserikali. Waliohudhuria vikao vya leo wameafikiana kuandaa kikao cha dharura kitakachowaleta pamoja washikadau wote ili kutatua sintofahamu inayozunguka umiliki wa hospitali hiyo. Stanley Lugaria alihudhuria kikao cha leo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
A decision was reached to convert the hospital into a state corporation level 6 facility. And part of the reasoning behind is that the university was not able to run on the account of their financial position.
Mkutano ulioitishwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua tarehe 18 Agosti mwaka 2018 ukilenga kubatili umiliki wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ndio mwelekeo alioonekana kuchukua mkurugenzi wa sasa Simon Indimuli kwenye halmashauri ya mashirika ya kiserikali ulioafikiwa kuwa hospitali hiyo igeuzwe kuwa taasisi ya serikali kwa madai kuwa KU haikuwa na uwezo wa kurejesha mkopo unaolipiwa hadi sasa na serikali kupitia Wizara ya Fedha na kwamba chuo hakingeweza kuendesha masuala ya usimamizi katika hospitali hiyo.
So the National Treasury is the entity paying this loan at the moment. So then number two was the issue of the current financial status of Kenyatta University and the hospital.
Hisia zilizoungwa mkono na mwanasheria mkuu Justin Muturi aliyependekeza hatua ya serikali kubadili umiliki wa hospitali ya chuo kikuu ili kusimamiwa kimsingi na halmashauri na mkurugenzi mkuu kama fursa ya kipekee, ikihakikisha kuwa ajenda kuu ya hospitali hiyo kama ilivyo kuanzia jadi na kupatikana kwa suluhu kwa tofauti zinazoshuhudiwa.
Why I'm saying that there needs to be a roundtable discussion involving every of those players is to avoid a situation whereby decisions will be taken where any player says they were not involved, they were not consulted.
Wakionekana kuunga mkono wenzao kutoka kamati ya kitaifa ya utawala wa umma bunge la kitaifa, kamati ya seneti ya afya siku ya Alhamisi wakati wa mkutano wa wadau ulioongozwa na mwenyekiti Seneta Jackson Mandago imesisitiza kupatikana kwa suluhu ya kudumu kufuatia mashindano yaliyopo kwa sasa dhidi ya umiliki na usimamizi wa hospitali hiyo ili kuwasaidia wanafunzi wa utabibu wa chuo kikuu cha KU ambao wanalazimika kutafuta huduma katika taasisi ya masomo ya Kiambu, jambo linaloonekana kuwa mwiba katika mwili.
Council of the government, the advisor to the government, this is a parastatal. We have the State Corporations Act here that has established this is a state corporation. We have the challenges of a level 6 being used by these students because they'll still require the level 3, level 4, level 5 hospital for them to be able to get experience on the medical occurrences of a daily basis. I think you should take the initiative, put together this, you sit in cabinet. It doesn't look very good when a university and a hospital. The other day I saw the president going there to launch the CyberKnife. So we have to make a decision. Do we want this hospital to go back to the university, or do we want this hospital to remain as a parastatal, which the former president used the powers given to him by the State Corporations Act to be able to establish it as that?
Ripoti ya kamati ya elimu inayoonekana kuunga mkono ile ya kamati ya ushauri ya mashirika ya kiserikali kama ilivyowasilishwa kuifanya hospitali hiyo kuwa shirika la kiserikali, huku ikiitaka kuwasaidia wanafunzi wa matabibu wa chuo cha Kenyatta kuzingatiwa. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Familia ya Linet.